Nikukaribishe sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika video hii tena tumekutana mimi na wewe kujuzana masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuulize, unaifahamu vizuri Google na unafahamu huduma zote ambazo zinatolewa na Google, yani services and tools? Siku ya leo nataka nikuchambulie zote zinazohusika kutoa huduma na msaada kwa watumiaji wote wa mitandao, tools zipatazo 27. Tukianza na tools ya kwanza kabisa inayoitwa Google Analytics. Hii ni aina ya huduma ambayo kama wewe ni mfanyabiashara inatakiwa uwe nayo. Itakuwa inakuelekeza mambo muhimu katika biashara, inafanya kazi ya leads and conversions, traffic source, visitor demographics, marketing data, top performing contact, website performance na website engagement. Ya pili inaitwa Google Optimize. Hii ni tool ambayo inakupa fursa ya kutumia ujuzi wako katika kuseti options katika website. Ya tatu inaitwa Google AdSense. Website inayokuwezesha kumonetize na kulipwa kupitia website na applications. Ya nne inaitwa Google Ads au Google AdWords. Ina kazi ya kuboost traffic na kukuongezea wafuatiliaji wa maudhui katika mtandao wako kwa njia ya organic, ambayo unaanzisha kampeni ya kutafuta traffic kwa kulipa. Ya tano ni Keywords Planner. Imetengenezwa na Google kwa ajili ya kusaidia wanaotengeneza matangazo kwa ajili ya Google Ads campaign kwa ajili ya kupata keywords zenye manufaa. Ya sita ni Google Trends. Tool hii inashughulika kukuletea data zote unazozitaka kutoka kwenye topic yoyote mpya. Mfano keyword searches, latest news, topic popularity like stories and entertainment. Ya saba ni Google My Business. Platform hii inakupa uwezo wa kumiliki biashara yako mtandaoni. Utofauti na umaalumu wa Google Business site hii na site nyingine, hii inakuofa searching engines page ya biashara na kukupa uwezo wa kuweka biashara yako katika Google Map. Ya nane ni Google Marketing Platform. Tool hii ya Google inakuwezesha kupanga na kutangaza biashara yako kupitia software hii kijanja na uharaka kwa wafanyabiashara wenye biashara ndogo ndogo na makampuni makubwa. Ya tisa ni Google Voice. Inakupa fursa ya kutengeneza na kuweka namba ili kupiga au kupokea simu na huduma ya kutuma au kupokea message. Ya 10 ni Google Alerts. Inakuletea information unazozitaka moja kwa moja kupitia inbox yako. Inakuwa ni njia rahisi ya kufuatilia taarifa zote zinazoihusu biashara yako. Utapokea maelfu ya application za data bure zitakazotumwa kila wakati. Mfano wa data hizo ni kama brand mentions, guest posting opportunities, competitors activities na nyinginezo nyingi. Ya 11 ni Google Calendar. Application hii ya Google ambayo imekuwa ikitumika kwa urahisi kwenye kila aina ya simu, pia ikikuofa kila ambacho unakihitaji kutoka katika kalenda, ikiwemo reminder to schedule event, informing holidays na options nyingine. Ya 12 ni Google Assistant. Hii ni AI powered visual assistant Google service inayokupa msaada wa kukamilisha huduma na shughuli za kibiashara. Ya 13 ni Gmail au Google Mail. Application hii ya Google inakupa mawasiliano kwa njia ya ujumbe na kuruhusu matumizi mengine ya huduma za Google ikiwa na watumiaji zaidi ya bilioni 1.8 duniani kote. Ya 14 ni Google Drive, ni online file and synchronization service kwa ajili ya picha, video, sound, record, music and documents. Ya 15 ni Google Docs, Sheets and Slides. Tool hii inakurahisishia kutengeneza documents, spreadsheets, presentations na form ambazo unaweza ukashare kwa wengine. Utachagua wewe utumie Microsoft Office ya kulipia au utumie Google Docs, Sheets and Slides ambayo ni bure. Ya 16 ni Google Contacts, ni huduma au app ya contact address management ambayo inakupa urahisi wa kusevu majina na anwani, mfano name, phone, email address, social notes. Ya 17 ni Google Data Studio. Katika dashboard moja la Google Data Studio utapata kila ambacho unakihitaji kinachohusu data kama data measuring, marketing results, advanced sales reports, business efficiency, project management. Ya 18 ni Google Search Console. Ni tool iliyopo kwenye kila website ya mtumiaji wa Google inayowezesha kufanya website performance, search indexing, site experience, website errors.
Ya 19 ni Google Page Speed Insights. Inakusaidia kufanya maelezo ya content iliyo kwenye search engines bar kuchambuliwa na kuifanya page iweze kuwa na spidi na kusimamisha kila ambacho kilikuwa kina run kwa wakati huo na uendelee kurani au kufungua page mpya. Ya 20 ni Mobile Friendly Test. Ina kazi ya kuipa nguvu search results ili kuhakikisha mobile version ya search kwenye website ina perform vizuri. Ya 21 ni Structured Data Testing Tool. Ina kazi ya kusaidia Google kutambua vizuri content iliyopo katika website ya Google. Ya 22 ni Rich Results Test. Hii ni tool ambayo iko pamoja na Structured Data Testing Tool katika kuchanganua na kuchambua pages za website na kuleta matokeo ya structures data. Ya 23 ni Google Tag Manager. Hii ni tool ya Google yenye nguvu yenye kupima na kufuatilia katika website. Google Tag Manager imetengenezwa kwa kutumia JavaScript na HTML formula. Ya 24 ni YouTube for Business. Hii ni aina nyingine ya Google Tool Searching Engine duniani yenye zaidi ya watumiaji bilioni 2. Ni njia mojawapo ya kukuza biashara kwani itaonekana duniani kote na kuongeza website traffic. Ya 25 ni Google Blogger. Ni tool ya Google inayozalisha makala, mafunzo na taarifa kwa pamoja. Unaweza kuanzisha blogger kwenye platform kama blogger.com na WordPress bure. Ya 26 ni Google News. Tool hii inakusogezea habari zote mpya zinazoendelea kuhusu viwanda na jinsi unavyoweza kunufaika na biashara na taarifa nyingine za michezo, burudani na mafunzo. Ya 27 ni Google Translate. Ni tool maarufu duniani kwenye kutafsiri lugha tofauti tofauti pale unapokuwa na changamoto ya kuto kuifahamu lugha fulani. Na hizi ni tools nyingine za Google zinazotumika kila wakati, nimekuletea kama ziada. E bwana, nimekuelekeza tools zote ambazo zinapatikana katika Google na hizo ndizo ambazo tunaziona kila siku katika mitandao ya kijamii, na kama unataka mojawapo ambayo imekuvutia unaweza ukaitafuta katika mitandao ya kijamii ikiwemo Play Store, ukaona jinsi gani unaweza ukadeal nayo. Yes, naitwa Salum, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na kila content inayohusu teknolojia kutoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.